Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wahudumu wa mochari au hifadhi za maiti wamekashifu vikali matamshi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kuhusiana na kukodishwa kwa maiti na Azimio kusingizia maafa wakati wa maandamano ili kupaka tope idara ya polisi. Wahudumu hao kupitia muungano wao ukiongozwa na mwenyekiti wao Elkana Mwinami wamepinga madai hayo wakishikilia kwamba wanahudumu chini ya mwongozo wa maadili. Sasa wanamtaka Koome kuomba msamaha na pia kutoa ushahidi wa kutosha kuhusiana na madai yake, hasa waliohusika ni kina nani na kwenye hifadhi zipi za maiti.
The members of the society entrust us with their loved ones once they pass on. It is also very disturbing when such news goes out because it dents our credibility to the society. So the Inspector General has all the machinery to know who perpetuated such a heinous act. All he needs to do is to name the person, name the facility, so that investigations can be done, so that if such an event occurred, necessary disciplinary action should be taken against such a facility or such individuals. Blanketly condemning mortuary practitioners is very unfair and ill-advised. We hope that this message reaches the Inspector General and he also clears the air around this issue so that our image to the society remains as intact as it is.
As an association, as those people who work in the mortuary, and according to our line of duty, I believe we give dignity, we give respect to the deceased, and we do our work as per the law. So I would request Mr. IG kindly come out clear.
We are no longer the people who the society deemed to be unfit to do the job that is there. Secondly, as Africans, we respect our originality from where we've come from. So I don't expect any mortician or any mortuary technologist or technician to do such a thing.
As an association tunasema na tuna demand akuje aseme pole kwa kirefu na aelezee the relevant authorities wafanye uchunguzi wao na watuambie tuchukue hatua.
Naam, tukiachana na hayo, muungano wa walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA